Mbunge wa Starehe Charles Njagua Kanyi maarufu Jaguar atasalia korokoroni baada ya kukamatwa mapema leo.
Jaguar anatuhumiwa kutamka matamshi ya uchochezi ya kutaka kufurushwa kwa raia wa kigeni wanaoendesha biashara katika soko la Gikomba. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema matamshi ya Jaguar sio msimamo wa serikali kuhusu raia wa kigeni kufanya biashara Kenya.
So let's not focus on what Jaguar is saying and we forget the big issue. And the big issue is that we have got our economic priorities upside down.
We shouldn't open our country for every Tom and Dick and Harry to come and take the jobs that even Kenyans can do. That is what we are saying.
Serikali kwa upande wake imetuma taarifa kwa vyombo vya habari ikisema matamshi ya Jaguar kuwafurusha raia wa kigeni sio msimamo wa serikali. Taarifa iliyoungwa mkono na Wizara ya Masuala ya Kigeni. Msemaji wa serikali Oguna alihakikishia raia wa kigeni usalama wao humu nchini. Jaguar anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Jane Ngoiri, NTV.